Chezea kwenye maji ile sasa.
Sana sana, yaani ndio furaha yao.
Sasa tunatakiwa tuwaelimishe sasa watoto kwamba kipindi hichi cha mvua, kwa sababu kama tulivyoambiwa radi inasababishwa tu na mvutano wa mawingu na vitu gani.
Mm.
Kwa hujui radi itatokea kwa wakati gani.
Mm.
Kwa mtoto achukue tahadhari wakati anatoka shule anaenda nyumbani, au anatoka nyumbani anaenda shule, au anaenda popote na mvua inanyesha au imetoka kunyesha muda huo au inakaribia kunyesha, asitembee kwenye sehemu ambazo zina michirizi ya maji.
Sawa kabisa.
Asifate ile maji ili kuepuka sasa madhara ile radi ikitokea isije ikapiga kwenye maji alafu ikampata na yeye mtoto. Kwa hiyo walimu na wazazi na hata walezi ambao ni jamii inazunguka sehemu zenye watoto, tukiona watoto wanafanya hivyo tunatakiwa tuwaelimishe ili kupunguza madhara.
Mm. Kabisa, mimi najifunza, hata wewe pia utakuwa unajifunza. Ni ruksa pia kuruhusu watu kama watakuwa na swali kuweza kuuliza. Okay, sawa. Sasa karibu kwa wewe ulikuwa unatuma ujumbe. Ndio, ndio.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante. Sauti ya kijana anayekataa rushwa Tanzania nzima. Huyu ni Musa Zengo, kaka yake na Obama, pande za Mwanzuki ya Tabora.
Mhm.
Nawapongeza sana, wako makini dada zangu. Kwanza wamenifungua jambo kubwa sana hapa nilipo mimi.
Mm.
Mbona sisi tulikuwa tunatumia yani hii tube ya taira. Mfano kama mto umejaa, sisi ndo tulikuwa tunalilalia sasa lile tube, sasa tunaanza kurukaruka na maji. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi nimeshajifunza moja.
Mm. Hata matatu uliza tu.
Mfano kama mimi ni mchungaji nachunga ng'ombe, alafu mvua sasa ndio ikanikamata huko huko, na yani hamna sehemu ya kujificha, na mnavyosema ya kwamba radi ikipiga yale maji anaweza yani akakupata kwa ajili ya ile radi. Je, nifanye mbinu gani ili kusudi ng'ombe wangu niwapeleke sehemu ambao husika, maana kwenye mti naye ni shida. Je, nitumie ujanja gani?
Life zenyewe.
Lakini pia sio salama sana kwa
Sawa.
Mm.
sababu kumbuka ile ni yani unaposema boya imetengenezwa na material kabisa ambao ni maalum kwa kazi ile.
Mm.
Ile ikikutana na kitu huko kwenye maji, ikakutana labda tuchukulie mwiba, utasema mwiba ni mdogo.
Mwiba. Mm. Mm.
Ikakutana labda ndo mnaogelea, kuna mafuriko labda kuna mabati nini, ikakatwa, ina maana automatically itaisha kujiokolea.
Hadi. Mm.
Wengine wanatumia mpaka madumu haya ya lita 20 tunayaona.
Mm. Analikata.
Analikata sijui anakuwa na kama tunavyosema life ring.
Mm.
Ile ni ile ring unaingia ndani yake na imetengenezwa na material ngumu ambayo sasa hata ikikutana na bati sijui nini haiwezi kukata ikasema inapasuka, ina maana utakuwa unaelea.
Mhm.
Tunapoongelea life jacket, ukavaa ile life jacket hatuzishauri sana kwa sababu haziko imara kivile tunavyodhania.
Sawa sawa, lakini mwamba huyo huyo.
Kama uko kwenye eneo la wazi, uko kwenye eneo la wazi na hamna kitu chochote cha kukukinga wewe, unatakiwa utumie ile njia ya kiasili ya kujikinga ambayo ni utachuchumaa chini,
Mm. Utaficha kichwa.
utaficha kichwa ili kujiepusha na radi. Lakini pia angalizo lingine ni kwamba unajua hali ya hewa inavyoanza kubadilika, mtu unaiona.
Mm. Mm.
Ushaona tu hali ya hewa inaanza kubadilika, unaweza ukasogea, ukaondoka, ukachukua tahadhari za kuondoka.
Ukachukua tahadhari.
Sio mpaka useme mvua imeshafika ndo unaanza kuondoka. Sometimes mvua haifiki ile vuu. Unaona kabisa kama ni wingu linatoka kule hilo linasogea, Waswahili watu wanasema hiyo inakuja, hiyo inakuja.
Mm. Dalili ya mvua.
Kuna njia ambazo sisi wenyewe tunaona hazihitaji hata teknolojia.
Mm.
Unakaa tunasema hii mvua saizi Jineri inanyesha au hii mvua saizi Karakana inanyesha.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo unachukua tahadhari kwa kutoka maeneo ambayo ni hatarishi na kusogea maeneo salama zaidi.
Labda hoja yake labda
Uhusiano, kwa sababu katika nyumba zetu tumesema kuna kifaa maalum ambacho kinawekwa ili kuzuia ile radi inapopiga ambayo amekizungumzia hapa kaka John, kinaitwa ni earthing rod.
Mm.
Sasa earthing rod pia huwa sometimes hiki kifaa kinapatwa na changamoto ambayo inaitwa ni earthing leakage current, kwamba ile earthing rod inaruhusu kiwango kidogo cha umeme kinafanyaje, kinapitwa, hakidhibitiwi. Na maana ile radi inapopiga, hii tukisema nikifizikia zaidi, ile radi inapopiga kuna kiwango cha umeme ambacho kinafanyaje, kinapita.
Mm. Mm.
Inapita
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata ile circuit breaker ya nyumbani kwako ikashindwa kudhibiti kile kiwango cha umeme.
kiwango cha umeme kinachoingia.
Matokeo yake sasa vile vifaa ambavyo vipo kwenye matumizi kwa wakati huo vikakumbwa na kadhia kwa sababu ya kile kiwango cha umeme kilicho.
Mm.
Au TV imeungua, ulikuwa unaangalia TV unashangaa ina radi imepiga TV inajizima pa,
TV imeungua kwa sababu tu jizima. Hapo tunasema kwamba earthing rod inafanya kazi inavyotakiwa, means sasa ina control kile kiwango cha umeme ambacho kinatakiwa kipite ndani ya nyumba yako. Sasa kwa sababu kiwango cha umeme ambacho kinataka kupita pale ni kikubwa, imeamua idhibiti ile kiwango ambacho kilitaka kuzidi ndani ya nyumba yako kwa kujizima.
ndo inajizima.
Nadhani tutakuwa tumemjibu na yule muulizaji swala la pili eti.
Na ule wa chuma milio, si ndio?
Aliuliza chuma cha
Ngurumo.
Milio, mingurumo ya ngurumo. Ina maana sasa kama tushaona kuna dalili za radi na nyumbani kwetu tunajua kuna watu wenye matatizo ya pressure, inabidi muwafahamishe ili ajue awe aware kwamba kutakuwa kuna radi. Sababu kuna uwezekano tukajikinga kutoka, yaani tukajikinga na huu umeme, sasa tukawapoteza watu kwa na pressure. Ukiona kuna dalili za radi unaambia jamani kuna dalili za radi, ili ikipiga mtu anajua kwamba huo ni mlio wa radi, asishtuke. Yeah.
Sawa kabisa.
Amini wasiliana na jeshi kwa kupiga namba yetu ya dharura ambayo ni 114 au 114. Aki utapiga utatuelezea situation ilivyo na sisi tutakuja kutoa msaada haraka zaidi. Asante.
Tuhakikishe watoto wetu wako salama katika kipindi chote hiki cha mvua.
Sikie sasa tunahitimisha vipi?
Mimi cha kuhitimisha kwa Watanzania wenzangu, jamani, tufuatilie tahadhari ambazo zinatolewa kwenye vyombo vya habari. Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, ina maana kila kinachotokea tunakisikia kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo kwenye simu zetu tuna hii mitandao ya kijamii pia inatangaza, lakini hata wewe Charles, kwa mtu ambaye yuko nje ya Singida, yuko nje ya Tanzania, anaweza kukupata kupitia mitandao ya kijamii.
Kabisa. Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo elimu ipo. Kwa hiyo simu zetu tusizitumie tu kwa mambo mengine, lakini pia hata kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na vitu mbalimbali, ili tu kuwa na uelewa na kuwa na taarifa kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hata hizi habari za mvua kunyesha, sijui nini, mambo yanayoendelea kuhusiana na hali ya hewa, vyote hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwenye radio, kwenye television, vyote hivyo vinapatikana. Kwa hiyo tu fahamu zaidi kuhusiana na hivyo vitu.
Sawa, na mimi nitahitimisha kwa vitu vifuatavyo.